Ndugu viongozi wa jumuiya, nikianza na katibu mkuu Kenan hodari, mchapakazi, lakini bahati mbaya hanenepi. Ndugu viongozi wa jumuiya wastaafu ambao mmefanya kazi nzuri kwenye jumuiya yetu, na mimi ni kiongozi mstaafu wa jumuiya ya vijana. Nilikuwa mjumbe wa baraza kuu, nilikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji miaka ya nyuma sana, na mimi niliwahi kuomba kura kama mnavyoomba ninyi. Sasa makamu mwenyekiti wa chama hiki. Kwa hiyo na ninyi baada ya ustaafu, na mimi nitajitahidi kuondoka haraka ili na ninyi mchukue nafasi hii. Ndugu viongozi wa dini mlioko hapa, ndugu vijana mnaowakilisha vyama rafiki, tunawashukuru kwa kuhudhuria. Nimesimama hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwaliko wenu wa kuja kufungua mkutano huu. Ndugu katibu mkuu, mlikuwa mmemwalika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais na mwenyekiti wa chama chetu amenituma mimi nije nifanye kazi hii kwa niaba yake. Nami naona fahari kufanya kazi hii na kusimama hapa kwa niaba yake. Bahati mbaya alikuwa na ratiba aliyoipanga muda mrefu sana kwenye shughuli zinazohusisha mataifa mbalimbali, kwa hiyo alishindwa kufuta. Akajua ninyi mtamuelewa kwa urahisi zaidi kuliko wageni kutoka nje ya nchi. Amenituma kwanza niwasalimie. Anawasalimu sana sana sana. Pili, anawatakia kila laheri na fanaka kwenye mkutano mkuu huu wa 10 wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tatu, anatarajia kwamba kazi kubwa mlionayo ya kupokea taarifa ya miaka 5 na kuchagua viongozi watakaoongoza jumuiya hii mtaifanya kwa umakini mkubwa sana, ili muweze kupata viongozi wazuri, wenye uwezo, wazalendo, wenye maarifa watakaoongoza jumuiya hii kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza ninyi wote wajumbe mlioko humu ndani kwa kuchaguliwa na vijana wenzenu katika nafasi mbalimbali. Hongereni sana. Kuchaguliwa kwenu kunadhihirisha imani walionayo vijana wenzenu wa Chama cha Mapinduzi, kunadhihirisha kukubalika kwenu na kunadhihirisha uwezo wenu mkubwa. Na kama alivyosema katibu mkuu, leo sio siku ya hotuba ndefu. Sitaki kusema mpaka mkaanza kusema makamu mbona asimalize, tuanze kazi yetu ya kuchaguana. Nataka niseme yafuatayo kuhusu vijana mliochaguliwa mlioko humu ndani na ambao mtachaguliwa kwa miaka 5 ijayo kuongoza jumuiya hii. Kwanza, kazi yenu ya kwanza ni kuelewa kwa umakini, kuelewa kwa kina sera za Chama cha Mapinduzi, kuelewa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huwezi ukatetea jambo kama hulijui. Bahati nzuri, maandishi mengi ya chama chetu yako kwenye vitabu, lakini sasa hivi yako kwenye mitandao na mtandao wa Chama cha Mapinduzi. Na ni matumaini yangu kwamba Umoja wa Vijana nao vile vile kwenye mtandao wao wa UVCCM nao wataweka maandishi yote muhimu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuelewa vizuri sera ya chama chetu, ilani ya chama, katiba ya chama, mwelekeo wa chama. Ukifanya hivyo utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutetea. Hoja hushindwa na hoja iliyo bora zaidi, na hoja iliyo bora zaidi haitoki hewani, haiwezi kubuniwa. Lazima iwe ni hoja iliyofanyiwa uchambuzi. Wakati mwingine nasoma watu wanavyobishana na huoni uzito mkubwa sana wa mabishano au thamani ya hoja zinazojengwa. Sasa ni wasihi ndugu vijana, tutumie muda mwingi kusoma na kuelewa sera, katiba, kanuni zetu, ilani ya chama chetu. Ninyi mnatoka kwenye wilaya mbalimbali, mnatoka kwenye majimbo. Jitahidini sana kuelewa yanayofanyika kwenye majimbo yenu, kwenye wilaya zenu, kwenye mikoa yenu, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika kila sekta, kiongozi mzuri wa vijana ni yule anayefahamu ahadi zilizotolewa na kinachofanyika kwenye eneo lake. Ukiweza kuyafahamu hayo, ni rahisi kukitetea Chama cha Mapinduzi. Ni rahisi kukisemea serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama ufahamu, utazungumza tu mambo ya jumla jumla, mambo ambayo wewe mwenyewe umeyabuni na haitakuwa sahihi. Kwa hiyo ni wasihi msome kwenye jimbo lako, kwenye wilaya yako kuna makabrasha, kuna taarifa za utekelezaji wa ilani. Kila wilaya taarifa hizi zinatolewa kila miezi 4. Zisome kuhusu sekta zote zinazohusu maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kuelewa, kazi inayofuata ya jumuiya za chama chetu ni kukisemea, kukitetea Chama cha Mapinduzi, kuisemea na kuitetea serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kazi tunazofanya. Wakati mwingine ninyi ni mashahidi, huwa tunatolewa kwenye agenda za msingi, tunapelekwa kwenye agenda ambazo sio za msingi. Tunatolewa kwenye mijadala inayohusu jamii na shida za watu, maendeleo ya watu, mahitaji ya watu. Tunakwenda na kuchukua muda mrefu kujadili mambo ambayo hayana uhusiano na maendeleo ya Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu wasiotutakia mema wanatutoa kwenye agenda muhimu, na sisi kwa sababu hatujajiandaa tunaingia kwenye mkumbo wa kujadili mambo ambayo hayana uhusiano wa moja kwa moja na mambo ambayo tumewaahidi Watanzania na mambo ambayo tumejipanga kuyatekeleza. Kwa hiyo nawasihi kila mmoja wetu aelewe ilani na aelewe utekelezaji unaofanyika. Ninyi ni mashahidi kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi nimepata nafasi mpaka hivi sasa tangu nimekuwa makamu mwenyekiti, nimetembelea mikoa 12. Baada ya uchaguzi mkuu mwaka ujao tutakapoanza mwaka mpya, nina mpango wa kumaliza mikoa iliyobaki. Kila niliko kwenda, jambo moja ambalo limekuwa dhahiri ni kwamba zimetolewa fedha nyingi za maendeleo na kazi nyingi zimefanyika. Hakuna kipindi fedha za maendeleo zimetolewa kama kipindi hiki cha uongozi wa awamu ya sita. Hatusemi kwa kusifia, tunasema kwa sababu ndio ukweli ulio dhahiri. Sisemi mimi, haya yanasemwa na wale tuliowakuta kwenye maeneo ya kazi. Kazi tulionayo ni kuwatumikia wananchi, na lazima utumishi wetu huo ni utumishi uliotukuka. Na ili utumishi huo uliotukuka, ni lazima huo ni utumishi unaojibu na kutatua hoja na mahitaji ya Watanzania. Mwisho, leo mna kazi ya kuchagua viongozi. Chama cha Mapinduzi kimeteua wagombea. Kazi ya kuchagua ni yenu. Sina shaka hata kidogo na uwezo wenu wa namna bora ya kupata kiongozi bora na sio bora kiongozi. Viongozi watakaofanya kazi ya kusimamia utekelezaji wa ilani, kusimamia shughuli za umoja wa vijana, kuisaidia na kuisemea serikali yetu, na kazi nyingine ya kuhakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwenye serikali za mitaa 2024 na kuwapata wabunge na rais 2024. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natamka rasmi kwamba mkutano mkuu wa 10 wa Umoja wa Vijana wa CCM umefunguliwa rasmi. Asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.